Kwa majina naitwa Majengo Felix Rafael, mimi ni CBF kutoka wilaya ya Ikungi, kata ya Misugaa. Tulikuja kwenye mafunzo toka siku ya jana na tumejifunza juu ya ulinzi na usalama. Tumejifunza vitu mbalimbali ikiwemo mazingira hatarishi pamoja na vihatarishi ambavyo vinaweza vikakumba watoto pamoja na wale watu ambao wapo katika mazingira hatarishi kama watu wanaoishi na ulemavu, kama wanawake pamoja na wazee pamoja na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na katika kujifunza hivyo vitu vyote tumejua pia ni kundi gani ambalo linaweza likawa limeathirika.
Kwa jina naitwa Mwalimu Lightness Masawe, nimekuja hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo mbalimbali. Mojawapo ya mafunzo hayo ni jinsi ya kumsefu mtoto, yaani tumesoma kitu kinachoitwa safeguarding. Tumeona kwamba safeguarding ni ulinzi na usalama kwa ajili ya kumlinda kila mmoja. Walengwa haswa wanaohusika ni watoto, wazee, vijana, japo watu wote wanahusika kulinda, ila ni muhimu kuangalia makundi kama hayo kwa ajili ya kuwalinda. Tumeona kuwa kuna riski ambazo zinaweza zikawapata watu mbalimbali katika mazingira yao. Mfano, watoto wanapotoka shuleni kuna mazingira hatarishi wanaweza kukutana nayo njiani. Mojawapo ya mazingira hayo, mfano mtoto anavuka mto kutoka anakotoka mpaka nyumbani kwa ajili ya umbali mrefu. Ni muhimu sana jamii na wazazi kuhakikisha yule mtoto anakuwa salama.